Umefuata wakiwa na energy zaidi. Kama kwa msimu wa kwanza tu timu yetu ikiwa hapa tumepata mashabiki wa aina ile, bila shaka tunaamini kwamba kwa msimu ambao unafuata tunakwenda kuwa na kitu kikubwa zaidi kwa upande wa mashabiki wetu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wote wa Fountain Gate kutoka kote ulimwenguni, mashabiki walioko Dar es Salaam, walioko Arusha, walioko wapi, unaweza kufika Babati hapa lilipo tawi mama la Royal Fans, tukasherehekea kwa pamoja siku hiyo kubwa na tukafanya kama ambavyo tunaona huko mbele timu zinafanya. Tuimbe chants zetu zile tunazoziimbaga kule uwanjani, tujiandae kwa ajili ya kufanya mambo mabalaa makubwa zaidi kwenye msimu ambao unafuata kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Tanzanite Kwaraa Stadium.
Kupongeza uongozi wa Fountain Gate Royal Fans kwa idea nzuri ambayo wamekuja nayo. Binafsi mimi sikutarajia kama wangekuja na kitu kizuri kama hicho. Niliona tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp kwamba wana jambo lao leo, na nikasema kwa kuwa mimi napenda vitu vizuri, nikaa na shauku pia kutaka kujua ni jambo gani ambalo wanakuja nalo. Kwa hiyo kuwa na siku ya shabiki nadhani ni kwa mara ya kwanza kama sio Tanzania basi dunia kwa ujumla wake. Sije kusikia kuna siku maalum kwa ajili ya shabiki, yani mashabiki mnakutana kupanga mikakati, kupanga namna gani sasa tunauendea msimu unaokuja. Kwa niaba ya uongozi mimi niseme tutashirikiana na Fountain Gate Royal Fans bega kwa bega kwenye kuhakikisha ili jambo linafana. Yani kwenye kila ambacho wao wamekiandaa, basi na sisi kwa uwezo wetu tuongezee jambo hapo ili kitu kiendelee kuwa bora zaidi. Uzuri itafanyika tarehe 30. Alafu tarehe 31 kuna gala hapa ya kuelekea kwenye mashindano yetu ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. What if na sisi tukaamua kuzialika timu zote ambazo zimekuja kushirikiana na sisi kwenye haya mashindano kwamba bwana kuna SHABIKI Day hapo, twendeni tukaenjoy. Maana yake litakuwa ni jambo bora, jambo ambalo litafana na ni jambo ambalo litatengeneza historia na salamu zitakwenda huko sehemu zote hizo kwamba kuna mashabiki bora kabisa wa Fountain Gate Royal Fans. Mimi niseme ima nitajitahidi kuhakikisha na ushawishi uongozi moja wa Fountain Gate Football Club, lakini pia uongozi ambao umeandaa mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament kwamba wahakikisha na wao wanaongeza kitu kwenye hii Shabiki Day ili basi jambo liweze kufana. Ikiwezekana tupike hata biliani hapa watu wa enjoy. Tupike hata pilau hapa watu wa enjoy. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu kitakwenda pia kuchochea Tanzanite International Pre-Season Tournament. Siku zote mimi nimekuwa nikisema moja ya timu ambayo imebarikiwa kuwa na mashabiki wenye akili, wabunifu, basi ni Fountain Gate. Na ni vile tu watu tunashindwa pia kutambua kazi nzuri ambazo watu wanakuwa wanazifanya wakiwa hai ama wakiwa bado wanafanya zile kazi. Nafikiri kwenye matawi ambayo yamekuwa na ubunifu mkubwa basi ni Fountain Gate Royal Fans. Sisi tunatarajia kuona ubunifu huo ukiendelea msimu huu, na mimi nina shauku kubwa pia ya kutaka kujua msimu huu tunakwenda kwendaje. Ukitoa ile chai ya moto kikombe cha bati, msimu huu tunaendaje? Kwa natamani sana kuona, na hiyo Jumamosi mimi nitakaa kiti cha mbele kabisa niweze kuenjoy burudani za Kangamoko pamoja na burudani zingine ambazo zitakuwa zimeandaliwa.